Habari, kama unavyoona katika kalenda yako leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 ambayo kimataifa ni siku ya vijana duniani, na kauli mbiu ambayo mwaka huu inaunganisha katika siku hii ni usawa wa vizazi kutengeneza ulimwengu wa rika zote, ambapo Umoja wa Mataifa umeweza kutoa hii kauli mbiu kwa ajili ya kuwataka vijana na watu wengineo kuweza kushiriki kuhakikisha malengo endelevu ya dunia yanapata kuweza. Na katika siku hii pia basi tutaweza kuwaona vijana kadhaa kutoka katika klabu za haki za binadamu, ambapo ni moja ya project ambayo iko chini ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ambapo kupitia vilabu hivyo vya haki za binadamu tutaweza kuwasikia wao kama vijana kupitia klabu hizo wanafanya shughuli gani na wanachagiza vipi katika kuweza kufikia malengo endelevu ya dunia. Na mbali na hapo pia tutaweza kuona vijana ambao wako nje ya shule, nje ya mfumo wa elimu, wako katika shughuli za utafutaji wa chochote kitu, ambapo mwisho wa siku pia tunaona wanajiajiri na wako wanatengeneza kipato. Nao tutawasikia ni changamoto gani ambazo wanakutana nazo, na nasi pia kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni namna gani tunajitahidi kuweza kuona hizo changamoto ambazo wanakumbana nazo katika kuboresha maisha yao na kuboresha maisha ya taifa kufikia malengo endelevu ya dunia yanaweza kufikika. Basi tutaweza kwenda kuwasikia, na baada ya hapo pia tutaweza kuona wao wanasema nini siku hii kama ya vijana kuelekea mbele zaidi.
Habari, naitwa Zura Khalfan kutoka Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro, ni makamu wa rais katika klabu ya haki za binadamu. Leo ningependa kuambia watu kuhusu haki za binadamu na maendeleo katika dunia. Katika nchi yoyote ambayo inaamini katika maendeleo, basi haki za binadamu lazima zilindwe na kuheshimika. Kwa hiyo sisi kama klabu ya haki za binadamu, katika kuziishi hizi haki za binadamu, basi huwa tunawajengea watu uwezo wa kuziishi haki za binadamu. Mojawapo ni haki ya kufanya kazi na haki ya maisha. Nchi yoyote ambayo inaamini katika maendeleo lazima ilinde kwanza maisha ya binadamu. Kwa hiyo hizi haki zote zinakuwa wakati tunaweka uelewa wa vijana, basi tunawafundisha, tunajengea uwezo waweze kuziishi hizi haki. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kazi kubwa ya haki za binadamu ambayo inapelekea chachu ya maendeleo katika dunia. Jambo jingine ambalo ni kubwa katika mwezi huu, tunaelekea kwenye sensa. Kwa hiyo kama vijana, kwa sababu vijana sisi ndio gurudumu tunalopeleka, yani chachu ya maendeleo. Kwa hiyo vijana tunatakiwa tushiriki sensa, na ushiriki wetu katika sensa utapelekea katika kuvumbua vitu mbalimbali. Tufanye kwa mfano, watu ambao waliomba kwenye sensa, serikali imepata kujua wale watu ambao waliomba katika kushiriki kusimamia zoezi la sensa ni watu wangapi hawana ajira. Kwa hiyo tutakaposhiriki kwenye sensa tutapata kujua hiyo, serikali itapata kujua watu wangapi hawana ajira na vipi waweze kulitokomeza tatizo hili na ajira ngapi zinahitajika, basi angalau waweze kupunguza, kwa sababu kulitokomeza kabisa kabisa ni ngumu. Lakini pia sisi kama watu wa haki za binadamu katika kuhamasisha, tunawahamasisha vijana kwa kuwaeleza umuhimu wa sensa na vipi wanatakiwa washiriki.
Kwa jina naitwa Derrick Absalom Mwakeja, ni rais wa shirikisho la haki za binadamu Chuo Kikuu Mzumbe Campus ya Mbeya. Shirikisho la haki za binadamu hili ni shirikisho linalowahusu vijana wa rika zote kwenye ngazi ya chuo kikuu hapa Tanzania, linaloratibiwa na kupewa nguvu na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa maana ya LHRC. Shirikisho hili limekuja moja kwa moja kwa vijana katika kuhakikisha linawapa nguvu na kuwasapoti vijana. Kwa maana ipi? Limekuwa likiwapa vijana uwezo katika kuhakikisha wanapambana na kuhakikisha jamii inakuwa salama kuhusiana na masuala mazima ya haki za binadamu. Shirikisho la haki za binadamu pia linafanya kazi mbalimbali ikiwemo kuhamasisha, kuwaleta vijana pamoja na kuhakikisha kwamba wanakuwa na uelewa pamoja na uwezo mkubwa juu ya masuala ya haki za binadamu.
Hii ni kutokana na kuwapatia mafunzo ya uongozi, utawala bora, juu ya kupambana na haki za binadamu, kuzuia rushwa na mambo mbalimbali yanayohusu haki za binadamu kwa ujumla. Shirikisho limekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha lina enda sambamba na kuhakikisha malengo endelevu ya dunia 2030 yanatimilika kwa upana mkubwa sana. Kwa kusema hivyo, shirikisho tumeweza kujikita kwenye maeneo mbalimbali na ya kijamii katika kuhakikisha ufanikishwaji wa masuala wa malengo endelevu ya dunia, na hii ni kutokana na mchango mkubwa tunaopeleka kwenye jamii inayotuzunguka. Hivi karibuni kumekuwa kuna project mbalimbali au kama kazi mbalimbali tunazozifanya kama shirikisho, ikiwa moja wapo ikiwa ni kuendesha seminars mbalimbali kwenye shule za sekondari pamoja na vyuo vikuu. Tumefanikisha kufanya matukio hayo ikiwa ni harakati za shirikisho katika kuendeleza lengo namba 5 katika yale malengo 17 ya dunia. Lengo hilo likiwa ni usawa wa kijinsia, na kwenye usawa wa kijinsia sisi kama shirikisho tumejikita moja kwa moja katika na kuondoa au kudidimiza kabisa unyanyasaji wa kijinsia. Unyanyasaji wa kijinsia limekuwa ni tatizo kubwa sana, na ukilinganisha hivi sasa wimbi la corona limeongeza uongezekaji wa ongezeko la unyanyasaji wa kijinsia umekuwa ni mkubwa sana, na hivyo imefanya jamii yetu kuathirika kwa upande mkubwa. Jamii yetu imeathirika kwa upande mkubwa kivipi? Asilimia kubwa sana, hasa wanawake pamoja na mabinti wamekuwa ni waathirika wakubwa au wahanga namba moja juu ya masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, pasipo kuacha nyuma pia wakina baba ambao kwa namna moja au nyingine pia wanaathirika, wanapata athari ya unyanyasaji wa kijinsia. Sensa ya watu na makazi, hili ni jambo jema kama taifa, na sisi kama vijana au kama shirikisho la haki za binadamu tumejiandaa vyema sana kuhusiana na hili swala, kwa maana ya kwamba umuhimu wake ni mkubwa kuhusiana na maendeleo ya nchi pamoja na taifa kiujumla. Inaleta mwamko na italipa mwanga taifa ni idadi gani ya watu ilionao, na hii itasaidia katika upangaji wa bajeti za serikali ili kutoa huduma za kijamii. Kwa mantiki kubwa kwamba tunapojua idadi kamili ya watu inaisaidia serikali katika kuandaa bajeti za kila mwaka kulingana na idadi ya watu waliopo eneo fulani na idadi za na jamii fulani, huduma fulani zinazotakiwa kwenye jamii husika. Na hivyo basi umuhimu wa sensa ni mkubwa sana katika jamii yetu ya Kitanzania, na hivi basi tunawahimiza vijana wengi sana na Watanzania wote kwa ujumla tuweze kujitokeza kwa wingi kuhamasika katika kufanikisha zoezi hili la sensa ambalo linategemea kuanza Agosti 23, 2022. Kama tulivyokuwa tumekwisha kuona hapo awali, sensa ya mwaka 2012 iliyopita ilileta chachu kubwa sana kwenye maendeleo ya nchi yetu. Toka mwaka 2012 mpaka mwaka 2022 tumekuwa ni mashahidi wakubwa katika maendeleo yaliyofanyika kwenye nchi yetu hii na mambo mengi mazuri yaliyofanyika kupitia ile sensa iliyofanyika mwaka 2012. Hivyo basi inaonesha sensa ina mchango mkubwa katika maendeleo ya kitaifa, na hivyo basi tusiache wala kupita pasipo kushirikishana kwenye swala zima la sensa. Kwa sisi kama shirikisho la haki za binadamu tunawaalika Watanzania wote, vijana, wazee pamoja na wote tuhusikao kwa jukumu hili la kuhesabiwa na jukumu la sensa katika mchakato huu wa sensa na makazi, kuweza kuwa miongoni au vipaumbele zaidi katika kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa kwa 100% na kuhakikisha Tanzania inafika kule tulikopanga kupitiana na zoezi hili. Pia maendeleo ya nchi yetu yataendelea kutokana na zoezi hili kuwa kamilifu na lenye kufanyika kwa weledi sana.
Kwa majina naitwa Alice Sofia Kuboja, ni afisa miradi wa klabu ya haki za binadamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ningependa kuongelea kuhusu umuhimu wa klabu za haki za binadamu vyuoni na kwa maendeleo dunia endelevu. Ya kwanza kabisa hususan ningependa kuongelea kuhusu gender inequality, ambapo hizi clubs zimeweza kusaidia ku reduce gender inequality katika jamii. Kwa sababu katika shule na vituo mbalimbali ambavyo tumeweza kutembelea ikiwemo shule kuanzia shule za msingi, sekondari na hata high school.
Tumeweza kuhamasisha wasichana na wavulana wote kushirikiana katika sekta mbalimbali za kijamii kwa usawa na kwa umoja, ambapo hii imeweza kusaidia sana mabinti na wasichana wengine kujiwekeza kwenye mambo ya uongozi na mambo mengine ya kiuchumi, na hivyo kuleta amani, usawa, pia maendeleo katika jamii. Na vile vile ningependa kuongelea umuhimu wa vijana kwenye kushiriki katika sensa. Ni muhimu sana kwa kijana kushiriki sensa, kuhesabiwa, kwa sababu hii itasaidia serikali kuweza kujua jinsi gani ya kupanga budget ili kijana naye aweze kufikiwa kwenye malengo yake ambayo anatarajia, aidha kama ni ajira au kusaidia kama labda ni dawa hospitalini na sehemu zingine, sekta nyingine mbalimbali ikiwemo hata elimu. Na kiujumla kabisa, hii club za haki za binadamu vyuoni kwa binafsi imenisaidia mimi kuweza kujenga confidence ya kuweza kuparticipate katika uongozi, ule uthubutu ambao nilikuwa sina ila sasa hivi ninao, na pia imenisaidia pia kuwa na uelewa mpana zaidi kuhusiana na haki za binadamu, ambayo hii elimu imenisaidia kwenda kuipeleka kwenye jamii nyingine na kusaidia katika mambo mbalimbali.
Kwa jina naitwa Alpoto George Saninga, mwanafunzi wa mwaka wa pili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pia ni katibu wa Asasi ya Haki za Binadamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDHRA. Kuelekea Siku ya Vijana Duniani, sisi kama Asasi ya Haki za Binadamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na LHRC tumejiandaa vema kuelekea siku hiyo, ambapo tunaangazia mchango wa vijana katika suala zima la maendeleo endelevu. Sisi kama Asasi ya Haki za Binadamu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo LHRC tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali zinazohusu vijana ili kuleta maendeleo endelevu. Mfano, kuhakikisha kuwa tunatoa elimu yenye usawa, ambapo ni mojawapo ya malengo ya kuelekea kufikia maendeleo endelevu mpaka mwaka 2030. Hivyo kupitia kutoa elimu tena kwa usawa, tunapelekea vijana kuelimika, vijana kupata maarifa ambayo yatawasaidia katika kupata maendeleo endelevu. Vile vile tukijikita katika swala la kukuza uchumi, tumekuwa tukiangalia kama vijana kupewa elimu mbalimbali ili kuhakikisha kuwa tunaweza kupata maendeleo sisi kama vijana. Lakini vile vile kupitia makundi mbalimbali kuna mikopo inatolewa katika halmashauri. Tumekuwa tukishauriwa au tukishauriana kwamba namna gani tunaweza kupata ile mikopo na kwenda kuendesha shughuli mbalimbali kama za kilimo na shughuli nyingine za kiuchumi. Pia tumekuwa tukiangalia masuala mazima ya kuhakikisha kuwa tunakomesha janga la njaa ambalo linaikumba dunia kwa kiasi kikubwa. Kwa kupitia shughuli mbalimbali, vijana kwanza tunaweza kujiajiri kupitia hizo fursa ambazo zinakuwepo, na vile vile vijana tunaweza kuondokana na hili janga la njaa kama tunafanya kazi. Kwa kupitia makongamano mbalimbali, kupitia shughuli mbalimbali zinazoandaliwa na wadau kama LHRC, tumekuwa tukielimishwa namna ya kujikwamua kutoka huko ili kupata maendeleo endelevu.
Kwa majina anaitwa Priska Octavian Moshiro, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ni mwanachama wa klabu ya haki za binadamu chuoni. Kwa upande wangu nikiangalia mchango wa hizi klabu za haki za binadamu kwenye kuleta maendeleo endelevu duniani, nitazungumzia sana sana kupitia tunavyofanya partnership na klabu zingine mbalimbali. Kwa mfano klabu za gender, UNA, klabu za mazingira, Red Cross na mambo mengine, kwamba huwa tunashirikishana kama club members, kwamba wanatoa taarifa kwamba sasa kama tuna matamasha labda tunafanya siku fulani, wanaoweza kuhudhuria huwa tunaenda, tunapata kubadilishana mawazo, kupata idea mbalimbali ambazo wao wanatumia njia gani katika kutekeleza zile goals za kuleta maendeleo. Kupitia hayo tunajifunza mengi na sisi tunatoa idea zetu, njia ambazo sisi tunazitumia katika kutoa elimu kwa wana members katika jamii nzima kwenye kuleta maendeleo endelevu katika nyanja mbalimbali. Lakini pia tunahudhuria katika Matamasha ya kama hizi foundation zinazoanzishwa zingine, tuliwahi kuhudhuria kwenye foundation fulani ya James Foundation. Hii inahusikana sana sana na kwenye kukataza ukatili wa watoto wa walemavu na mayatima. Huko tunatoa michango yetu kwenye kuwaelimisha watoto. Pia kama tuna mchango mwingine wote kwenye kuleta well-being ya wale watoto kwenye maisha yao, kwa sababu wanaishi kwenye mazingira magumu, tunatoa mchango wetu kama ni kifedha, kama ni nguo, vyovyote vile, ili tu kufanya maisha yao nao wajihisi kwamba wanapendwa na tunawajali hivyo. Lakini pia kuhusiana na mchango wa vijana, umuhimu wa mchango wa vijana katika sensa upo sana, kwa sababu kupitia zile takwimu wanazozichukua serikalini, idadi ya vijana kwenye pande zote walioajiriwa, ambao hawana ajira, serikali inaweza ikachanganua jinsi gani ya kutatua matatizo hayo. Labda wanaangalia idadi gani ya watu ambao wameajiriwa na wengine ambao hawajaajiriwa, na kwa sababu gani hawajapata ajira. Hapo wanaweza wakatoa labda ajira ambazo zinazowezekana kwa watu ambao wamepata elimu, lakini pia wanaweza wakatoa elimu katika jamii kwamba hata kama umeshindwa kupata ajira, la je, unaweza ukatumia njia gani mbadala ya kujikwamua wewe kama wewe kwenye kujitoa kwenye umaskini. Kingine pia, mimi binafsi hizi club za haki za binadamu zimenitoa kwenye upande mmoja kwenda upande mwingine, kwa sababu nimepata elimu, na kupitia ile elimu labda nilikuwa najua labda mimi nina haki fulani au labda mtu mwingine ana haki fulani, lakini je, ninawezaje kutumia ile elimu yangu kutetea watu wengine katika jamii yangu wanaofanyiwa ukatili hivyo. Kwa hiyo mimi kama mimi nimekuwa motivated, nimekuwa inspired kuwa mwanamemba kwenye hizi klabu za haki za binadamu, na pia nimepata ule ujuzi na ile confidence kwamba hata kama nikiona ukatili unafanyika kwenye jamii yangu, na mimi najua jinsi gani ya kumtetea yule mtu au labda kumpa ushauri, utafanya njia gani wewe ili kutetea nini haki zako. Kwa hiyo swala la sensa pia nihimize, ni la muhimu sana kuwashirikisha na vijana ili serikali ijue jinsi gani ya kutetea umaskini, kwamba kuondoa umaskini kutokana na kuwa na idadi kubwa ya vijana ambao hawana ajira na wala hawana mwelekeo katika jamii zetu.
Kwa jina naitwa Feruzi Juma Ali. Kwa jina naitwa Feruzi Juma Ali. Ni bodaboda maeneo ya Riverside Ubungo, kijiji kinachoitwa Mtipesa. Kulingana na siku ya leo ya kuadhimisha vijana, kuna changamoto ambazo tunapitia, ikiwemo sisi bodaboda, ikiwemo kwenye swala la mikataba. Kuna bosi wengine ambao anaweza kuandikisha mkataba kiasi mpaka siku fulani, mpaka mnapeana uhakika kwamba miezi kadhaa mnakuwa mmeshamalizana mkataba wenu, lakini inapofika wakati huo anakuwa na kama unakuwa umetunza nani hiyo pikipiki mpaka inapofika wakati wa mamalizana, anakuwa anaingiwa na tamaa, anachukua jukumu la kuongeza siku mbele kwa dhumuni la kutaka kudhulumu. Wewe ukishindwa sasa kumalizia mkataba, anachukua jukumu la kuchukua pikipiki lake au chombo cha kupatia cha usafiri ili kukwamisha kama unakuwa umeshindwa kumaliza mkataba. Sasa pia ni changamoto ambayo tunapitia. Mwanzo mimi naanza mkataba nakwambia kuna mwanasheria na mpaka miuli miuli, lakini mwanasheria huyo anakuwa anamhusu yeye. Na hizo changamoto tushapitia pitia sana, kwa mimi mwenyewe nishapitia changamoto. Kama nishafikisha bado miezi mitatu kumaliza mkataba, bosi akaanza kuleta minong'ono, akaanza kusikiza watu bana, huyu anampa huyu dewaka kama dewaka. Ikaanza visa visa visa, mwisho wa siku akachukua nani chombo chake anakuacha kama ulivyo. Ukirudi kwa mwanasheria wake ambaye alimweka pale kwenye mnaandikishana, wewe hujawahi kumuona mwanasheria, zaidi zaidi unamwona tu saini yake na muhuri wake pale. Ukisema ufuate sheria zako wewe sasa, yaani unakuwa huna msaada tena. Sasa sisi kama vijana anakuwa tunazidi kukwamishwa sasa, tunashindwa kufikia malengo ambayo tunatarajia, kwa sababu mimi mpaka nachukua mkataba nishapiga hesabu mpaka siku fulani na kwa nishamaliza mkataba mimi nafanya mambo yangu. Sio kila siku uendelee kunitumia tu kunitumia, hiyo inakuwa sio vizuri. Tunateseka kama mnavyoona hapa. Tunateseka juani. Tuite abiria huyu kaita huyu kaita. Sasa unapata kile kiasi cha kumpelekea mpaka siku ambazo unafikisha umemaliza mkataba, afu naye anakuletea tena miausho, inakuwa sio vizuri.
Naitwa Andrew Mtaki. Mimi ni bodaboda na paki Riverside Ubungo.
Kama si vijana, naomba serikali tutambue kama bodaboda sisi ni vijana ambao tumejiajiri kwa ajili ya, kwa sababu bodaboda hii ni kazi ambayo inatufanya sisi tuwe na familia, wengine tuna wazazi, tunawahudumia, tuna familia, tuna wake. Kwa hiyo tunaomba serikali kwenye hii kazi ya bodaboda itujali kama serikali, itutambue kama sisi ni wafanyakazi kama wafanyakazi wengine. Naiomba serikali, sisi bodaboda tupewe fursa kama vile mikopo, kama kuna fursa ya kupewa mikopo, na sisi tuthaminiwe kama wale wafanyakazi wengine wa serikali wanavyothaminiwa, wanajaliwa kwa kila kitu, kwa sababu sisi wenyewe ni moja kati ya wafanyakazi ambao tunaingizia serikali faida vile vile, kwa sababu sisi tunalipia kodi ya pikipiki, tunalipia LATRA, ni hela ambayo inaenda serikalini. Kwa hiyo kama inapokuja fursa ya ile serikali inapotafuta labda vijana wanapewa fursa ya labda wamepewa mikopo ya kufanya kitu fulani, na sisi bodaboda tupewe hizo fursa. Bodaboda ndio watu wengine wanaidharau kwa sababu kama ni kazi ambayo kwa ni ya wauni, lakini sisi wengine tunajitambua yani. Bodaboda mimi mwenyewe nasomesha watoto wangu na familia, lakini ningepewa zile fursa kama serikali ingekuwa inatafuta vikundi vya bodaboda, inawaambia jamani, bodaboda kuweni na hivi vikundi ili tuwape mikopo, tungekuwa na sisi tunakuwa na fursa ili ya kupata hivyo mikopo ya serikali. Kwa hiyo mimi nawashauri, kama mimi ningekuwa na uwezo wa kwenda kwa rais moja kwa moja, ningeongea naye kuhusu bodaboda na sisi tupewe fursa ili tuweze kuwezeshwa na sisi tuweze. Kuna wengine hatuna pikipiki, unatakiwa mtu akiwa na, kwa sababu bodaboda ni kazi, inatakiwa itambulike kama kazi nyingine. Na sisi bodaboda tukitambulika kama kazi nyingine, yale matukio yatapungua. Unaona? Kingine cha kuongezea, serikali sisi wanatuona kama bodaboda sisi ni waharibifu katika jamii. Hilo mimi nalipinga. Kwa sababu gani? Ndio wapo wengine hatukatai, lakini asilimia kubwa wengi wanajitambua, ila wale wachache ambao wanafanya tuonekane kama hatufai, wao ndo wanatuharibia. Lakini ingetuwekea mpango maalum, yani kutupa ile elimu, itupe ile elimu ya kufanya kama iwe kazi inayotambulika na serikali. Yani tungeiombea labda mamlaka husika kama SUMATRA au polisi wangekuwa natupa ile elimu kuhusu mambo ya usalama barabarani. Wangepanga hata kama ni kwa mwezi, tunakutana bodaboda wote kila mahali, sio tukutane wote, uweze kusema bodaboda Dar es Salaam wakutane sehemu moja. Kama tuseme wa Ubungo hapa tunakutana sehemu fulani, tunapewa ile elimu ambayo ile elimu itatuwezesha sisi tuweze kufanya kazi yetu kwa kujiamini. Unaona? Kwa hiyo mimi maoni yangu.
Mimi naitwa Abdalla Amadi, ni mkazi wa Ubungo.
Vipi tena hapo?
Changamoto kubwa tunazokutana nazo katika kazi hii ya bodaboda, swala kwanza kabisa kwa upande wa askari. Askari wanatukamata kwa fujo, cha kwanza, hawatukamati katika ile hali ya kawaida, wanatukamata katika hali ya mikiki, kukimbizana, japo wanadai kwamba bodaboda ukimsimamisha asimami, lakini wajaribu kuangalia uwezekano hapo, chochote kinachowezekana waweze kutusaidia. Kama kuna njia yoyote ile, kama kuna uwezekano kuweza kutuandikia, yani kutuandikia fine, yani hapo unakuweza kuturuhusu tuondoke kama ilivyo kwenye magari na vitu vingine au bajaji au nini au nini. Tofauti na ile wakitukamata wanabaki na pikipiki hapo hapo na tunashindwa kufanya vitu mambo yetu, wanatuforce tupate pesa kwa hapo hapo, sawa? Wanatulazimisha uweze kupata kuforce kupata pesa yako hapo hapo ili uweze kuitoa pikipiki yako, na hali ya kuwa pengine hauna pesa, tutafanyaje? Unakuta pikipiki tunaziacha kwa vituoni, pikipiki zinakuwa nyingi, kwa hiyo tunashindwa kufanya kazi nyingine kwa sababu tunakuwa tuna dili na tunakuwa tuna dili kutafuta pesa kuweza kutoa pikipiki, hali ya kuwa pesa hatuna kwa wakati huo. Sisi tangu hatuwezi kufanya hivyo, tunaomba serikali iweze kutusaidia katika hilo.
Ndio, kama ulivyoweza kuona vijana kupitia klabu za haki za binadamu na pia vijana wa bodaboda ambao tumeweza kukutana nao na kufanya nao mahojiano. Basi siku hii imekuwa ni ya msingi sana, ya msingi sana kwa sababu tumeweza kuona kupitia vilabu vya haki za binadamu nchini ambavyo viko takribani 255 mpaka sasa hivi, na bado pia tunaendelea kufungua vilabu zaidi na zaidi kwa ajili ya kuwajengea uwezo vijana ili mwisho wa siku waweze kupata maarifa na uthubutu wa kuweza kutoka na kuzungumza katika masuala ya haki za binadamu, masuala ya sheria na kuweza kukemea vile vitu ambavyo vinakuwa viko sawa. Na mbali na hapo pia kuwajengea uwezo binafsi wa kuwa viongozi Bora ambao watatumika katika kuleta mabadiliko, na pia kupitia ndugu zetu vijana wenzetu wa bodaboda ambao moja ya changamoto ambazo zinajitokeza ni katika masuala ya sheria ya mikataba, ambapo wanakuwa wanafanya shughuli hizo na mabosi wao ambao wanawakabidhi hizo pikipiki, lakini kunakuwa na changamoto. Mara mwisho inasemekana kwamba hawawi na mkataba ambao unategemea pande zote mbili, mawasiliano ya pande zote mbili, na mwisho wa siku pia kuna mabosi ambao inatokea hata kuwafanyia dhulma hao vijana ambao wanafanya hizo shughuli kwa mkataba labda wa mwaka mmoja. Baada ya hapo pikipiki itakuwa ya kwao, ila inatokea mwaka mmoja umefika, lakini bosi anakuwa anaongeza, ambao kupitia dawati la vijana tumeweza kutoa elimu ya masuala ya mkataba, mkataba inatakiwa uweje, na kwa namna moja au nyingine tunaamini itakuwa ni nafasi nyingine pia siku hii ya vijana ulimwenguni kwa ajili ya kupiga hatua. Ila pia kupitia vilabu vya haki za binadamu kama tulivyoweza kuona ni namna gani vijana wameweza kuwa na ujasiri wa kuzungumzia masuala ya haki za binadamu, na mbali na hapo pia kupitia vijana hao hao ni namna gani wameweza kupata maarifa ambayo wanatumia wakiwa katika sehemu ya masomo yao, ila mbali na hapo pia wanatumia maarifa hayo kama daraja ya kuweza kufikia jamii yenye haki na usawa, jamii yenye haki na usawa. Tunaamini sana kupitia vijana katika klabu za haki za binadamu na kupitia vijana ambao wako wanafanya hizo shughuli, kwa kupata huu uelewa katika masuala ya sheria na haki za binadamu, basi lengo madhubuti la kuwa na taifa lenye haki na usawa litaweza kufikika. Na msingi mkubwa pia tumeona vijana wakiwa wanaelezea kwamba moja ya ushiriki wao ni katika tukio zima la sensa ya watu na makazi ambayo itaenda kufanyika tarehe 23 ya mwezi huu wa 8. Kwa hiyo mwezi huu wa 8 umekuwa ni mwezi wa matukio makubwa sana kwetu vijana, na pia tumeona kama vijana wote tumeweza kukubaliana kwamba tarehe 23 ikifika basi tutatumia nafasi yetu kama vijana kwa ajili ya kuweza kwenda kujitokeza kwa ajili ya kuhesabiwa, na baada ya hapo pia tukiwa tunatarajia kwamba hata vitu vitakavyokuja baada ya hapo kwa msingi wa bajeti na vitu vingine, basi serikali itatambua vijana tuko wangapi na namna gani tuko na uhitaji wa vitu vingi, na mwisho wa siku tuna imani kwamba tutaweza kufika kule ambako tunatakiwa kufika ifikapo 2030 katika maendeleo endelevu ya dunia. Ni nafasi ya kijana katika kuwa bora zaidi na kuweza kuona ni namna gani unatumia nafasi uliyokuwa nayo kwa ajili ya kwenda mbele. Kwa hiyo siku hii ya leo, siku ya vijana, vijana tuweze kuwa majasiri zaidi katika kusimamia sheria, katika kusimamia haki. Kwanza tuweze kutii sheria na pia kuweza kutii haki za wengineo, na mwisho wa siku tutakuwa tumetengeneza taifa ambalo limekuwa bora. Kwa hiyo kila kijana aweze kuwa chachu ya kuweza kufikia malengo endelevu ya dunia. Na sisi pia kama kituo cha sheria na haki za binadamu kupitia dawati la vijana, daima tutaendelea kuwa mstari wa mbele katika kutoa uwezeshaji katika hayo masuala yote, na mwisho wa siku tuweze kufikia lengo.